Shauriwa kutumia njia mbadala. Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, huku Wakenya basi wakiendelea kusubiri kwa hamu kujua endapo mahakama ya upeo itatupilia mbali au kushikilia ushindi wa rais mteule William Ruto. Uamuzi utakaochukuliwa na mahakama hiyo hauwezi kupingwa. Hii ni kwa sababu mahakama hiyo ya juu zaidi ndiyo mahakama pekee hapa nchini iliyo na uwezo wa kusikiza na kuamua kesi ya uchaguzi wa urais. Lakini je, ni kipi kilichochangia kubuniwa kwa mahakama yenye nguvu kiasi hicho, na ni majukumu yepi mengine ambayo yaliyo mikononi mwa jopo la majaji 7 wa mahakama hiyo? Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Muthoka na taarifa zaidi.
Raila Amolo Odinga and seven others versus William Ruto and others.
Kwa mara nyingine macho yote yatakuwa yakielekezwa katika mahakama ya upeo Jumatatu, siku ambayo jopo la majaji 7 wa mahakama hiyo linatarajiwa kuamua mbivu na mbichi ya uhalali wa ushindi wa rais mteule William Ruto. Endapo ulikuwa halali, mahakama hiyo haitakuwa na budi ila kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa na walalamishi wanane akiwemo kinara wa Azimio Raila Odinga. Endapo si halali, mahakama hiyo kwa upande mwingine haitakuwa na budi ila kufutilia mbali ushindi wa Ruto na kuamuru kurudiwa kwa uchaguzi wa urais chini ya siku 60. Maamuzi yote mawili hayawezi kupingwa. Hii ni kwa sababu kulingana na kipengee cha 163 cha katiba ya mwaka 2010, mahakama ya upeo ambayo ndiyo mahakama ya juu zaidi nchini ndiyo mahakama pekee inayoweza kutatua ugomvi unaotokana na uchaguzi wa urais. Tangu ilipobuniwa kupitia sheria ya mahakama ya upeo nambari 7 ya mwaka 2011 kuziba pengo la kutatuliwa kwa migogoro ya uchaguzi lililomulikwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2007, mahakama hiyo imetatua kesi 4 za uchaguzi wa urais. Ya kwanza ilikuwa mwaka 2013 ambapo Odinga alielekea katika mahakama hiyo iliyokuwa na majaji 6 kupinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta, ila hakufua dafu. Kesi ya pili ilikuwa baada ya uchaguzi wa kwanza wa urais wa mwaka 2017 ambapo Odinga alielekea mbele ya jopo la majaji 6 wa mahakama ya upeo kupinga ushindi wa pili wa Rais Kenyatta na akafua dafu. Kesi ya tatu ilikuwa punde tu baada ya marudio ya uchaguzi wa urais wa mwaka huo huo ambapo mahakama ya upeo ilitupilia mbali kesi iliyopinga kuchaguliwa tena kwa Rais Kenyatta. Jaji Mkuu Martha Koome akijiandaa na majaji wenzake kuweka bayana maamuzi yao hapo kesho. Itakuwa ni mara ya kwanza jopo la majaji 7 wameketi kutatua kesi ya uchaguzi wa urais. Hata hivyo, haitakuwa ni mara ya kwanza majaji 7 wa mahakama ya upeo wameamua kesi nyingine kwa mpigo. Mwaka jana 7 hao waliamua kuwa mchakato wa BBI ulikiuka sheria, wakitupilia mbali rufaa iliyotoka mahakama ya rufaa na kabla ya hapo mahakama kuu. Hii ni kwa sababu kando na kuamua kesi inayohusiana na uchaguzi wa urais, mahakama ya upeo inaweza kusikiza kesi ya rufaa inayotoka katika mahakama ya rufaa. Aidha, mahakama ya upeo inaweza kutoa mwongozo kuhusu swala fulani kwa serikali ya kitaifa, idara nyingine za kiserikali pamoja na serikali za kaunti endapo swala hilo linahusiana na kaunti. Mojawapo ya masuala ya kaunti iliyotatua hivi karibuni ni kuhusu ugavi wa fedha kati ya serikali kuu na za kaunti, ambapo mahakama hiyo iliamuru kuwa serikali kuu haiwezi kujigawia pesa kabla ya kukubaliana na serikali za kaunti. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, matarajio ya Wakenya wengi sasa yameelekezwa kwa majaji 7 mahakama.